Makanisa yote ya Kikatoliki nchini Marekani yameombwa kupiga kengele kwa ajili ya kufungua tena kanisa kuu la Notre Dame lililopo mjini Paris. Wakati kanisa kuu la Notre Dame huko Paris nchini Ufaransa likijiandaa kufunguliwa tena tarehe 7 Disemba, maaskofu wa Marekani wanayatolea wito makanisa ya eneo la Marekani kuonyesha mshikamano wao na binti mkubwa wa kanisa. Miaka 5 iliyopita, moto mkali ulizuka kwenye paa la mbao na mwaloni wenye urefu wa futi 315 wa kanisa kuu pendwa la Ufaransa la karne ya 12. Urejeshaji wa muundo ulianza na mchakato wa kusafisha wa miaka 2 ukifuatiwa na mradi wa ujenzi mpya. Katika chapisho la mtandao wa kijamii, Baraza la Maaskofu nchini Marekani liliandika kwamba kanisa kuu linapofungua tena milango yake, makanisa nchini Marekani yanaalikwa kupiga kengele zao kwa ishara ya umoja. Ishara hii ya kuunganisha makanisa yetu ya ndani na kanisa kuu la Paris itakuwa ishara moja zaidi ya muungano wetu kwa binti mkubwa wa kanisa ambaye mababu zake walichangia sana katika mapambano ya uhuru wa Marekani. Amesema hayo Rais wa Baraza la Maaskofu nchini Marekani, Askofu Timothy Broglio. Kanisa kuu la Notre Dame litafungua milango yake kwa umma tarehe 7 Disemba mwaka 2024 kwa kuanza na kongamano la tatu litakalojumuisha uzinduzi rasmi wa kanisa hilo na jimbo la Ufaransa ambalo linamiliki na kudumisha makanisa mengi ya nchi kama maeneo yake ya kihistoria. Madhabahu ya Notre Dame itawekwa wakfu tarehe 8 Disemba wakati wa misa ya kwanza katika kanisa kuu la Notre Dame. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.